Karibu katika channel yangu na leo tutajifunza njia tano za kuweza kuinuka kiuchumi. Njia ya kwanza au jambo la kwanza ni tafuta kitu cha kufanya au kazi ya kufanya ili uweze kuingiza kipato, ili uweze kujikimu kimaisha, ili uweze kumudu maisha na kulipia mahitaji ya muhimu ya kila siku. Inaweza isiwe ni kazi ya ndoto yako, inaweza isiwe ni kazi unayopenda, lakini at least ni kazi ambayo inakuingizia kipato na ukaweza kumudu maisha na ukaweza kununua mahitaji ya muhimu ya kila siku kuliko kukaa bila kuwa na kazi yoyote. Ni afadhali utafute kazi ambayo itakuwa sio kazi ambayo unaipenda, lakini angalau inakuingizia kipato na unaweza kumudu maisha. Jambo la pili, zipo kazi ambazo unaweza kufanya bila mtaji. Maana unaweza kusema, oh, nimetafuta kazi hamna, sipati kazi, hamna ajira. Zipo kazi ambazo unaweza kuzifanya bila kuwa na mtaji wowote, au yapo mambo ambayo unaweza kufanya bila kuwa na mtaji wowote. Kazi ya kwanza ni ya udalali. Hii ni biashara au ni kazi ambayo unaweza kufanya bila kuwa na mtaji wowote. Jambo la kufanya ni kuzunguka kwenye manyumba au kwenye site, kuona nyumba zinavyojengwa, kukutana na wenye nyumba, kuongea nao kama wana nyumba au wana vyumba ambavyo wanaweza wakapangisha, na ukatafuta wateja. Ukizungumza na wenye nyumba watakwambia, unakuta mwenye nyumba mwingine ana nyumba zaidi ya mbili, anakwambia na bei ya kila chumba ni shilingi ngapi. Kwa hiyo ukipata mteja utaenda kumuonesha chumba au nyumba na atakulipa kodi ya mwezi mmoja. Mteja atakulipa kodi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kutokea hapo utakuwa umetengeneza hela kuliko kukaa ndani. Toka nje utaona fursa. Toka nje ukifanya kitu na Mungu anakubariki na Mungu anakuletea fursa nyingine na nyingine, anakukutanisha na watu. Unaelewa? Kwa hiyo jambo lingine ni kuzunguka kwenye masaiti huko, utakuta nyumba zinajengwa, utauliza wale mafundi, watakwambia wenye nyumba, utakutana na wenye nyumba, watakuonyesha nyumba zao, watakwambia bei za nyumba zao, utatafuta wateja, utawapeleka, wenye nyumba wengine hadi wanakulipa kutokana na kwamba umewatafutia wateja. Kwa hiyo unapata pesa kwa mwenye nyumba, unapata pesa kwa mteja. Lakini kingine unaweza kufanya, unaangalia madalali wengine nyumba walizopost na unazichukua unazipost. Zile nyumba zile walizopost wao unazipost na wewe. Ukizipost, ukipata mteja unampigia huyo dalali, unamwambia umempata mteja, kwa hiyo mtaenda mtamuonesha nyumba, mteja akiipenda, wewe utagawana sawa na ule dalali kwa sababu umemtafutia dalali mwenzako mteja. Kwa hiyo mtagawana naye ile share. Kitu kingine ni saidia fundi. Hii kazi utaifanyaje? Zunguka kwenye site, zunguka kwenye miradi mikubwa ya ujenzi inayojengwa, barabara, madaraja, magorofa. Kwenye hizi mambo ya ujenzi ukizunguka, utakutana na mafundi, utakutana na wakandarasi, utaomba kazi watakupa. Huwa wanalipa kwa siku. Kwa hiyo ukilipwa kwa siku sio sawa na bure, na mara nyingi huwa wanalipa 10,000, 20,000, 30,000 kulingana na aina ya kazi utakayopata, utakayofanya. Kwa hiyo sio sawa na bure kuliko kukaa asubuhi mpaka jioni hujaingiza hata 1,000. Ni afadhali uende ukafanye kazi, uingize hela ili uweze kusongesha maisha. Unaelewa? Kitu kingine unachoweza kufanya ni ukondakta. Hii kazi ya ukondakta utaifanyaje? Utaenda kwenye ofisi za mabasi. Nenda kaongea na wale watu wa ofisi za mabasi. Mwambie kwamba unatafuta kazi ya ukonda, watakupa hizi mabasi, haya mabasi ambayo yanaenda mkoani, watakupa kazi. Wakikupa kazi, utafanya, utaingiza kipato. Magari yanaenda wilayani, mabasi yanaenda wilayani, yanaenda mkoani. Utafanya kazi ya ukonda, utapata hela kuliko kukaa bure. Hawalipi hela kubwa sana, lakini ni hela ambayo itakuwezesha kujikimu kimaisha. Utaweza kujikimu, kupata mahitaji ya muhimu ya kila siku. Kingine unaweza kwenda kwenye ofisi za malori, ukaongea nao kwamba unatafuta kazi ya ukonda. Utapata kazi za kubeba mizigo, kupakia mizigo kwenye magari, kwenye malori au kwenda kushusha mizigo. Kwa hiyo utakuwa unasafiri na madereva wanaosafiri kwenda nchi mbalimbali, Kongo, Zambia, Msumbiji. Unaelewa? Unaweza ukapata hela kuliko kukaa ndani. Toka na Mungu anakuona, anaona bidii zako, anaona juhudi zako, anakubariki, anakufungulia milango ya mafanikio, milango ya fursa nyingine, anakukutanisha na watu na watu tena wanakuonesha fursa nyingine. Unaelewa? Ndivyo maisha yanavyoenda. Unaelewa? Hii ukondakta pia unaweza kwenda kwenye Stendi za madaladala ukaongea na madereva kwamba unahitaji kazi ya kondakta, wata kuconnect na madereva wengine ambao wanahitaji makondakta, au unakuta bosi wake ana gari lakini anatafuta dereva au kondakta. Kwa hiyo utapata kazi kuliko kukaa ndani kusubiria miujiza itokee. Miujiza itokee ukiwa tu umekaa, lakini miujiza inatokea ukiwa unafanya kitu. Mungu akiona unajishughulisha, anakuongezea baraka, anakufungulia milango ya mafanikio. Kwa hiyo usikae bila kufanya kitu. Mungu atakubariki kama unafanya kitu, hata kama ni kwa udogo. Mungu akiona anakubariki, anakufungulia milango ya mafanikio. Kwa hiyo toka ndani, jitie nguvu, nenda kafanye kazi. Kitu kingine ni kuuza nguo online. Unaweza ukafanya hii biashara kwa kwenda kwenye maduka ya jumla, unaongea na wale wafanya biashara ya jumla kwamba wakuuzie wewe nguo kwa bei ya jumla, alafu utauza kwa rejareja na wakuruhusu kupiga picha nguo zao. Kwa hiyo utapiga picha, utapost kwenye mitandao ya kijamii, ukipata mteja, ule mteja wewe utamuuzia kwa bei yako ya rejareja, alafu wewe utauziwa kwa bei ya jumla. Kwa hiyo utatengeneza pesa, unaelewa? Upata wateja, unapeleka nje nyingine, kuna kwenye maduka nyingine unakuta watu wamekaa nje ya maduka, unakaa mbele ya au nje ya maduka ya jumla, unatafuta wateja, unaelewa? Wakinunua pale dukani nguo kama ni 15,000, wewe utamwambia ni 20,000. Kwa hiyo mteja akiingia akinunua, wewe unafanyaje? Akishalipia unapewa 5,000 yako. Unaelewa? Hii mara nyingi inafanyika sana, nimeona ikifanyika sana Kariakoo. Unakutana na mteja anakuambia, unapita sehemu ambayo labda wanauza nguo, kwa hiyo wanajua kabisa unatafuta nguo. Kwa hiyo wanakuja wanakuambia twende, kuna nguo inauzwa kiasi fulani, bei fulani, labda ni 5,000, 10,000, magauni 10,000 10,000, twende nikakuonyeshe magauni 10,000 10,000, 10,000 10,000 ni mazuri, unaenda. Lakini kama unakuta bei yake halisi labda ni 5,000, kwa hiyo tayari hapo ana 5,000 yake. Kwa hiyo utanunua, utatoa 10,000, lakini 5,000 na yule muuza duka wa jumla, mfanyabiashara wa jumla atakupa 5,000 yako. Kwa hiyo pia ni njia ambayo unaweza ukatumia kuingiza kipato kuliko kukaa tu kusubiria miujiza, kusubiria kazi. Toka, ukitoka Mungu anakuona na anakubariki. Unaelewa? Hii kuuza nguo online pia mimi mwenyewe nishawahi kuifanya. Nilikuwa nauza nguo za wanaume, suruali. Nilikuwa na posti kwenye mitandao ya kijamii na nikipata mteja naenda kuchukua kwenye maduka ya jumla kwa bei ya jumla na mimi nauza kwa bei ya rejareja. Unaelewa? Kwa ni biashara au ni kazi ambayo unaweza kufanya ili kuweza kuongeza kipato na kumudu maisha. Jambo lingine ni weka akiba. Ela umetafuta kazi, umepata, umeanza kuingiza kipato, weka 10% ya akiba, usitumie hela zote. Hela utakazopata hata kama ni kidogo, usitumie zote, tenga 10%, weka akiba. Mfano kama umepata 50,000, tenga 10% 50,000 ambayo ni 2,500. Unaweza ukasema bana hela yenyewe ndogo haitoshi. No, inatosha na ni kubwa. Hamna hela ndogo, usidharau. Hii 2,500 ukiweka leo ni 2,500. Ukiweka mara ya pili sio 2,500 tena, inakuwa 5,000. Ukiweka mara ya tatu, inakuwa 7,500. Ukiweka mara ya nne, inakuwa 10,000. Unaona? Kwa hiyo inaongezeka, inaongezeka. Ni vizuri sana kuweka akiba. Kuna akaunti ambazo utaweza kufungua ukaweka akiba. Usikubali kukaa bila kuweka akiba. Zitakusaidia mbele ya safari. Maisha yana changamoto nyingi sana. Matatizo mengine yanatokea hata hujui yametokeaje. Unaelewa? Lakini ukiweza kuwa na akiba, changamoto ikija, tatizo likija, utaweza kulitatua kwa sababu umeweka akiba. Unaelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka akiba, usiache kuweka akiba. Jambo lingine ni spend less. Ishi ndani ya uwezo wako, usitumie hela zote unazopata. Usitumie hela kuliko hela unazoingiza. Sio umepata 10,000 unatumia 10,000, umepata 50,000 unaitumia yote mpaka inaisha, tena unaenda tena kutafuta 50,000, ukipata tena unatumia yote. Hiyo itakufanya uishi kwenye uchumi mgumu sana. Itakufanya maisha yako yawe magumu sana. Mambo hayataenda. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu kinaitwa Automatic Millionaire, Mwandishi anaitwa David Bach anasema kwamba it's not about how much you get, it's about how much you keep, it's about how much you spend. Saa ingine tatizo inaweza ikawa sio kipato, lakini tatizo inaweza kuwa ni wewe unatumia hela vibaya. Matumizi yako ni makubwa kuliko hela unayoingiza. Kwa hiyo ndio maana unaona maisha yanakuwa magumu. Unapata tatizo hauna hata shilingi 10 ambao umesave, ambayo inaweza kukusaidia kutatua changamoto yako. Ukiangalia asilimia kubwa ya matatizo hapa duniani yanatatuliwa na pesa. Asilimia kubwa ya matatizo, weka fikiria, chunguza matatizo makubwa au asilimia kubwa ya matatizo yanayotokea kwenye maisha yetu ya kila siku yanatatuliwa na pesa. Kwa hiyo ni vizuri uwe na matumizi ambayo sio makubwa kuliko uwezo wako. Ukiona matumizi yako yanazidi kipato chako, jua upo kwenye njia ya hatari. Badilisha hiyo njia, anza kuwa na matumizi madogo, spend less. Vile vitu ambavyo vinakumalizia pesa, acha kuviendekeza. Unaelewa? Acha kununua makorokoro. Umeona kitu unanunua ambacho ukitumia ambacho hakuna faida nacho. Nunua vitu vichache vizuri vya kuwa navyo. Usinunue kila kitu unachokiona. Kweli binadamu tumeumbwa kutamani, lakini sio kile unachokiona unatamani unanunua, unachokiona unatamani unanunua. Hiyo itakufanya uwe unatumia hela ovyo bila mpangilio. Jifunze kujizuia. Jifunze kutumia hela ambazo hazizidi kiwango chako cha mapato. Hivyo itakufanya uweze kuona hela. Hela zitabaki kwako. Jambo lingine, fungua akaunti ambayo haina makato ya mwezi. Kuna akaunti ambazo hazina makato ya mwezi. Ukitoa hela haukati na mwisho wa mwezi hamna ile ada. Ni kama ada nisema ambao unalipia kwa ajili ya benki inakata kwa ajili ya akaunti. Unaelewa? Kwa hiyo zipo akaunti ambazo hazina makato ya mwezi. Nenda kafungue hizi akaunti. Eka hela zako za matumizi ya kila siku ambao unakuwa hauchaji hela yoyote mwisho wa mwezi. Wewe unaweza kuona 600 ni ndogo, mia ngapi ni 500 ni ndogo, 750 ni ndogo, lakini kila unapotoa hela, ukikatwa hizo hela, ukija kupiga mahesabu mwisho wa mwaka, ni hela nyingi sana umepoteza. Kwa hiyo eka kwenye akaunti ambazo hazina makato. Hizi akaunti zipo. Unaweza ukawa hujaziona, zinatangazwa hujaziona. Kwa hiyo nenda benki. Sehemu sahihi ya kuulizia, nenda benki, kaulizie, watakwambia aina za akaunti ambazo wanazo. Unaambia mimi nahitaji akaunti ambayo haina makato ya mwezi. Watakwambia na utafungua na utaweka hela zako na utakuwa hukatwi hela. Lakini jambo lingine, unaweza ukafungua akaunti ya akiba ya fixed account. Hii itakusaidia kujicontrol, kujizuia. Hautakuwa unaziona hela, hautakuwa una access na hela, kutoa hela ovyo ovyo. Hizi akaunti zinakuwa unaweka hela kwa miaka fulani au kwa muda fulani. Unaweza kuweka hela kwa miaka 5, miaka 10, miaka 2, mwaka mmoja. Kwa hiyo ukiweka hela mfano mwezi huu wa 9, umefungua akaunti mwezi wa 9, unakuja kutoa hela mwaka kesho mwezi wa 9. Unaelewa? Mwaka mmoja ndio unaweza kutoa hela. Na ukitoa katikati hapo kabla ya mwaka unapigwa fine. Unaelewa? Kwa hiyo hela ulioweka yote tena unakatwa. Kwa hiyo hii itakupa kujizuia kutokutoa hela. Kwa hiyo utakuwa unaweka akiba yako, na uzuri wa hizi akaunti zinakuwa pia zinajizalisha, kwamba benki inakulipa interest. Kwa hiyo itakuwa inajizalisha, unaweka hela na benki inakupa faida ya ile hela ulioweka. Unaelewa? Akaunti zingine zinakuwa na interest rate ya 5%. Kila akaunti inategemea na benki, lakini zinakuwa zinatoa faida asilimia fulani. Kwa eka hela zako kwenye akaunti za namna hii. Nenda CRDB Bank, nenda NMB, nenda Equity, ulizia hizo akaunti zipo ambazo zitafanya pesa zako zikae lakini zijizalishe. Hizi ni njia ambazo unaweza kuzitumia kupiga hatua ya kuanza kuinuka kiuchumi. Kwa ambao umeona kwamba uchumi wangu umekufa, umeyumba, hizi ni hatua ambazo ukizifuata utaanza kuona uchumi wako unaanza kuinuka taratibu taratibu. Tafuta kitu cha kufanya, fanya. Mungu atakubariki. Mungu atakufungulia milango ya mafanikio. Mungu atakupa connection. Toka kama ambavyo alimwambia Ibrahim, toka kwenye nchi ya baba yako, twende kwenye